Mpendwa wangu msikilizaji wa kipindi cha Sauti ya Tumaini, nikukaribishe tena katika neno la Mungu siku ya leo, neno ambalo linakuijia muda huu na masaa kama haya. Mungu ametupa nafasi, ametupa uzima wa kutosha. Tuna kila sababu ya kusema asante Mungu wetu kwa sababu ya wema wako. Niko mahali hapa ili niweze kukuletea neno la Mungu, na ni neno ambalo tunaendelea kujifunza mfululizo wa somo letu la imani. Na kipengele tulicho nacho ni kipengele cha 7 katika imani, jifunze kusamehe wale wanaokukosea. Hili ndio ninaendelea kulifafanua na kulifafanua. Ninasema ya kwamba nilisema unapowasamehe watu makosa yao, unapoachilia makosa ya watu, unakuwa huru. Nilisema hiyo ni kama namba 1 katika kipengele cha 7. Lakini pia nikasema kwamba jambo lingine, unakuwa na amani. Unapoachilia makosa ya watu unakuwa na amani, yani unakaa bila hasira na unakaa wala huwezi kuwa na hofu. Nikasema ni kipengele cha pili cha faida ya kusamehe. Kipengele cha 3, unajipatia heshima kwa Mungu na kwa watu wanaokuzunguka. Nilisema hivyo, ni kipengele kilikuwa cha 3 katika ule mgawanyiko wa 7. Lakini pia niliweka kipengele cha 4, nikasema ya kwamba ukiwasamehe watu makosa yao, Mungu atasikia maombi yako, kwa sababu si uko huru, hutakuwa na kinyongo, hutalalamika. Mungu atakuwa anasikia maombi yako. Ndipo nilisema ya kwamba ulifika wakati Elisha akawa anatamka tu, anatamka ya kwamba wapige upofu watu hawa. Mungu akawapiga upofu. Kwa sababu gani? Hana kinyongo, hana hasira, hana kitu chochote ndani, ameshaachilia makosa ya watu, hawahesabi dhambi. Lakini hiki kilikuwa ni kipengele cha 4 katika mgawanyiko wa 7. Lakini pia nilisema ya kwamba ukiwasamehe watu makosa yao, faida ambayo unapata, Mungu anakupa hekima na watu wengi watakuja kuomba ushauri kwako, kila mmoja atakukimbilia. Nilizungumza sana habari za Sulemani alivyokuwa na nani hii na hekima. Mungu alimwachilia hekima kubwa kabisa. Lakini nilisema pia kipengele cha 6 katika mgawanyiko wa 7, nikasema ukiwasamehe watu makosa yao, faida unaoipata, Mungu anakutia nguvu na kukupa maisha marefu. Nilizungumza sana hapa nikasema kwamba Yesu alipokuwa pale msalabani, aliposema tu Baba wasamehe kwa sababu hawajui walitendalo, Mungu aliachilia nguvu yake pale pale msalabani. Biblia inasema jua likatiwa giza, halafu na sauti ikatoka mbinguni kwa nguvu. Kwa nini? Kwa sababu ameachilia makosa yao. Halafu hiyo ilikuwa ni sehemu kama ya 6 ya katika mgawanyiko wa 7. Lakini nilizungumza tena nilipomaliza neno hili nilisema ya kwamba unahitaji ujifunze sasa kuachilia makosa ya watu. Kuachilia makosa ya watu. Usikae na kinyongo, ili Mungu akupe nguvu ya kiroho, ili Mungu akupe mamlaka ya kusema mambo na yakatokea. Leo Mungu akinijalia tutamaliza hatua zote ambazo ni 9. Na leo nataka nizungumze kipengele cha 7 na cha 8 na cha 9 cha faida ya kusamehe, kama Mungu atatujalia. Mungu asipotujalia kulingana na wakati wetu, tutazungumza au mbili hivi. Lakini kipengele cha 7, ukiwasamehe watu makosa yao, Mungu ataondoa uchungu moyoni mwako. Hili ni jambo la maana sana. Ataondoa uchungu. Ataondoa uchungu. Hakuna njia itakayokusaidia Kuondoa uchungu moyoni mwako kama hujaachilia makosa ya watu. Hili ni jambo la maana sana, ndio maana mimi wanafundisha pole pole. Unajua katika dunia hii kuna kuumizwa sana. Ni lazima ukubaliane na hilo, kwa sababu hata mimi nimepitia mambo haya ambayo ninayafundisha, nimeyapitia kabisa, ninayaelewa kabisa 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 kabisa, kwamba usipoachilia makosa ya watu, nataka nikuambie huwezi kukosa uchungu. Utakuwa na maumivu makali. Utakuwa na maumivu makali sana. Yaani utakuwa na maumivu ambayo utashangaa. Lakini ukijifunza kuachilia makosa ya watu, Mungu mwenyewe anaondoa uchungu ndani yako. Anaondoa ule uchungu. Tuanze kutembea katika vifungu vya Biblia tuone. Tuanze na maneno ya Paulo katika kitabu cha Waefeso. Alipoliandika hili kanisa, Mungu alimwambia nini ili awaandikie watu? Na tunajifunza nini katika kitabu hiki? Waefeso ile sura ya 4 na mstari ule wa 31. Waefeso sura ya 4 mstari ule wa 31. Biblia inasema maneno haya: uchungu wote na ghadhabu na hasira na kelele na matukano yaondoke kwenu, pamoja na kila namna ya ubaya. Uchungu wote na ghadhabu yote na hasira zote ulizonazo na kelele ambazo unakaa unazifanya na matukano ambayo mnakaa mnagombana aidha na mume wako au na majirani, ni kwa sababu hujajifunza kusamehe watu makosa yao. Kama mtu umemsamehe, utakuwaje na uchungu naye? Utakuwaje na hasira naye? Jifunze mtu aliye na uchungu moyoni. Kelele ni nyingi hata nyumbani. Hata kama ni baba kwenye familia, akiwa hajamsamehe mke wake, kila siku atafoka. Kila siku ni mkali nyumbani. Akifika tu hata kutoka kazini utaona watu wa hapa bwana kama wajinga, kama wapumbavu, mambo yanayofanyika, anaanza kufoka. Sio kwamba anafoka kwa sababu ameyaona siku hiyo. Kuna kitu hajakiachilia ndani ya moyo wake. Wewe watembelea akina mama ambao wana uchungu ndani, hata watoto wana kazi. Shenzi pumbavu, lione. Mimi nakaa nateseka hapa, halafu nyinyi mnakula raha tu, yanalala mpaka watoto wanapigwa pe. Yani utaona shida nyingi, hajaachilia. Hajaachilia. Kuna mambo ambayo amekosana na mume wake hajayaachilia. Ndio maana unaweza hata ukasikia maneno anasema kwamba baba yenu mwenyewe anitese na nyinyi mnitese tena. Ina maana kuna mambo ambayo ndani hajayaachilia, na kwa sababu hiyo Mungu hajaondoa uchungu ule, Roho Mtakatifu hajasafisha ndani. Ndio maana kifungu cha 32 kinasema, tena iweni wafadhili ninyi kwa ninyi, wenye huruma, mkasameheane, ili kuondoa nini? Ili kuondoa uchungu, ili Mungu aachilie amani, ili Mungu akuweke huru. Kwa sababu kazi ya kuachilia amani ni ya Mungu, kazi ya kuondoa uchungu ni ya Mungu. Kwa hiyo ukiwasamehe watu makosa yao, Mungu anaondoa uchungu moyoni mwako.
Jifunze kuachilia makosa ya watu. Somo hili nimelipanua sana kwa sababu mafanikio yote ya watu yako katika kusamehe. Watu wanatumia pesa vibaya. Anaamua kwenda kula pesa zake zote anazimaliza kwa sababu haoni faida ya kukaa kwenye familia. Kuna mambo ambayo hajayaachilia. Ukiachilia utaona amani moyoni. Ukiachilia utaona nguvu ya Mungu ikitembea pamoja na wewe. Jifunze kuachilia makosa ya watu. Nimetumia neno kusamehe, kuachilia, kusahau, kusamehe bila kuombwa msamaha. Yesu, wale Wayahudi hawakumuomba msamaha. Yeye mwenyewe kwa faida yake, ili aondoe uchungu moyoni mwake, ili aweze kuufanya ukombozi sahihi, ili aweze kusimama kama mwokozi wa dunia, alisema, Baba uwasamehe, hawajui walitendalo. Haleluya. Mungu akaondoa uchungu. Akasema, ninaona kiu. Akaweka roho yake mikononi mwa Mungu. Mungu akampa nguvu ya ajabu, akafufuka kama neno la Mungu lilivyotabiri, kama neno la Mungu linavyosema. Jifunze kuondoa uchungu kwa njia ya kuachilia makosa ya watu. Usiwe na mafundo na watu. Kitabu cha Methali, wacha tuone Mfalme Sulemani anasema nini. Kisoma kitabu cha Methali sura ile ya 26, ukisoma mstari ule wa 24, Biblia inasema achukiaye huficha chuki kwa midomo yake, naye huweka akiba ya hila moyoni mwake. Huweka akiba. Kama hujajifunza kusamehe, maana yake unaweka akiba. Siku ya kijaa utashangaa. Jifunze kuweka maji kwenye ndoo. Uwe unaweka lita moja moja. Kumbuka yale maji hayana mahali pa kutokea. Unayaweka lita moja, lakini umeplani kuweka lita 15 kwenye ndoo ya lita 10. Jifunze itakavyokuwa. Unaweka lita ya kwanza, unaweka lita ya pili, unaweka lita ya tatu, unaweka lita ya nne, ya tano, ya sita, ya saba, ya nane, ya tisa, ya 10. Ndoo itakuwa imejaa. Ukiweka ya 11 yanaanza kumwagika. Ukimweka ya 12 panalowana pale mahali ilipo ndoo. Ndivyo ilivyo na mtu asiyeachilia makosa yake. Ni sawasawa na kuweka akiba. Na ndiyo sababu utasikia maneno yanatamkwa, nimekuvumilia, nimechoka. Hili neno ukilisikia mtu anasema nimevumilia, nimechoka, maana yake ameweka akiba ya makosa muda mrefu. Sasa kikombe kimejaa. Utaona matusi yatakayotoka pale. Unapoona watu wanaachana na mume wake ni kwa sababu au na mke wake hawajajifunza kuachilia makosa ya wake zao au waume zao. Anaweka akiba. Ndivyo Biblia inasema. Ukimwona mtu anachukia, maana yake anaficha chuki.
Anaweka akiba moyoni mwake. Siku ikimwagika ndio siku ya kuachana. Mimi wanashangaa watu waga wanasema, nafikiri huwa hawajapima vizuri. Kwa sababu waga wanasema hivi, mimi nashangaa sana. Yaani kakosa kadogo tu ameniacha. Kina mama huwa anashangaa sana kwa sababu anasema mimi namshangaa sana huyu baba. Yaani kakosa kadogo tu, nafikiri tulikosana. Yaani siku moja tu mimi nilikosea tu, nikapika chakula. Nilipopika chakula sijui akikupenda, nilipigwa, nilifokewa, nikafukuzwa. Ukimuuliza kwamba ni hilo tu, ni hilo tu, wala hakuna makosa mengine. Hapana, ondoa huo ufahamu. Yule baba alikuwa anaweka akiba. Alikuwa anaweka makosa ya mke wake kidogo kidogo. Anaweka kidogo, anaweka kidogo. Siku moja nilikuwa nasimuliwa na babu yangu methali moja. Kulikuwa na mti wa maembe. Watu walikuwa wanakwenda kuponda maembe pale. Akiponda lile embe na mti unakwenda kukwama. Ule mti unakaa huko huko. Sasa lile embe alikutoka. Anaenda na mwingine anaponda tena. Sasa kitu kilichokuwa kinafanyika, akienda mwingine akitupa fimbo yake kule juu, anapopoa embe, unaanguka ule mti wa zamani. Maana yake umeenda kuguswa na ule mti mpya. Hii ni sababu watu hawajui. Unapoona mambo mabaya yanatokea au katika familia au kazini, ujue ya kwamba kuna mtu ameweka akiba. Aidha mwajiri wako ameweka akiba au mtu mwingine mnayekaa naye. Mwajiri ukiwa unaweka akiba, siku akikosea tu. Ndio sababu watu wanasema nimekuvumilia sana, toka kazini kwangu. Maana yake aliweka akiba. Ndio maana nimeona kina mama wanasema nimechoka, mimi naenda kwetu, anabeba mizigo na nyumba inavurugika. Sio kwamba ni kosa hilo moja, aliweka akiba kwa sababu hakuondoa machungu. Na kuondoa uchungu ni kuachilia makosa ya watu wanaokukosea. Unaondoa uchungu. Haleluya. Ili usiweke akiba, isije ikakugharimu zaidi. Nabii Amos, ukisoma katika maneno yake katika sura ile ya 3 mstari wa 10, utaona kuna maneno yameandikwa, kwa maana hawajui kutenda haki, asema Bwana, hao wawekao akiba. Unaona, huwezi kutenda haki ikiwa unaweka akiba ya maneno ya watu wanaokukosea. Huwezi ukatenda haki. Ndio maana Biblia inasema hawajui kutenda haki. Maana ukitaka uwe unatenda haki, maana yake ujifunze kuachilia makosa ya watu. Huwezi kumtendea haki mfanyakazi wako ikiwa unaweka akiba ya maneno ya makosa anayokukosea. Huwezi kumtendea haki mke wako ikiwa unaweka akiba ya maneno anayokukosea. Huwezi kutenda haki kwa mume wako ikiwa unaweka akiba ya maneno anayokukosea. Huwezi kutenda haki kwa mtoto wako ikiwa unaweka akiba ya maneno anayokukosea. Nataka nikwambie, ukitaka kutenda haki, achilia makosa ya watu ili Mungu aondoe uchungu moyoni mwako. Haleluya. Ndio Amos anasema pamekuwa na jeuri na unyang'anyi katika majumba yao.
Ndio sababu unaona sasa kuna mikiki mikiki ya watu kufunga ndoa, kwa sababu wanajua kwamba siku tukikosana tugawane. Hawana kitu kingine, wanawaza kugawana mali. Hizi ndoa zinafungwa nyingi kwa wakati, hazifungwi kwa sababu Mungu amependa. Zinafungwa kwa sababu watu wanajua kwamba tutakosana, tutaachana. Huyu baba nitamwachia faida, au huyu mama nitamwachia faida. Kwa watu wanakazana wafunge ndoa ili siku likisalambuka, yani mji umeharibika, wagawane mali, wagawane nyumba, wagawane magari. Haleluya! Kwa sababu kama watu wangekuwa wanafunga ndoa za kweli, tusingeona ndoa mahakamani. Hatusingeona kesi nyingi mahakamani, watu wanapelekana mahakamani. Lakini nenda leo mahakamani, kamuulize hakimu, hata ninavyokuhubiria hivi kwamba kuna kesi ngapi za ndoa kwako hakimu, utashangaa ni makumi na makumi ya ndoa ziko mahakamani, na zilizo mahakamani ni za watu wa dini, wa Kristo, wamepelekana mahakamani. Kinachodaiwa ni mali, kinachodaiwa ni nyumba. Kwa nini? Waliweka akiba ya maneno ndani ya mioyo yao, kukawa na uchungu, na uchungu ukazaa magomvi, na ugomvi umezaa kuachana. Usiweke akiba ya maneno. Achilia makosa ya watu, ondoe uchungu moyoni mwako. Haleluya! Na hii ndiyo kweli. Amosi anasema maneno hayo. Anasema lazima tufike mahali tuachilie kabisa makosa ya watu ili tuondoe uchungu. Ndoa zitakaa kwa amani. Mke wako akikukosea, msamehe. Achilia makosa yake. Ona ni mwanadamu aliye na mapungufu. Fungua ukurasa mpya, futa kwa wino mwekundu. Mume wako akikukosea, muone ni mwanadamu wa kawaida. Fungua ukurasa mpya, futa lile kosa kwa wino mwekundu. Uone utakavyo ondoa uchungu moyoni mwako. Hutaona kosa hata moja kwa mke wako, hutaona kosa hata moja kwa mume wako, hutaona kosa hata kwa washiriki. Kuna wachungaji wengine wanaacha makanisa kwa sababu wanaweka mafundo, wanaweka akiba ya maneno wanayosikia kwa washiriki. Anabaki kufoka tu, badala ya kuhubiri ujumbe wa Mungu anakaria kuwafokea tu washiriki. Hamtaenda mbinguni, mnakwenda motoni. Nataka niwaambie mlio hapa wote, msipojirekebisha. Kumbe anahubiri hivyo kwa sababu kuna watu wamemkosea. Ana uchungu. Utafikiri roho amepanda, kumbe sio roho aliyepanda, ni uchungu uliomo ndani. Unajua watu msishangae wa Kristo, unapomwona mtu anahubiri kabisa kwa nguvu kubwa, anafoka, unaweza kufikiri roho wa Mungu alikuwa amepanda. Wakati mwingine sio roho wa Mungu, wakati mwingine ni uchungu uliomo ndani kwa ajili ya lile kanisa. Pengine hawamlipi vizuri mshahara, anaona lazima afoke. Hamtoi, hamwendi mbinguni. Mnamaliza wiki hamkanyagi kwenye nyumba ya mtumishi, hamwendi mbinguni. Yote yanakuja kwa sababu mtu ameweka mafundo. Wachungaji, jifunzeni kuachilia makosa ya watu. Yesu akasema, Baba, uwasamehe kwa sababu hawajui walitendalo. Haleluya! Ukiwasamehe watu makosa yao, Mungu mwenyewe ataondoa uchungu moyoni mwako. Hiki ni kipengele cha 7 katika mgawanyiko wa 7 wa neno kusamehe. Faida zake ndizo hizi ninazozieleza. Jambo lingine la 8, ukiwasamehe watu makosa yao, Mungu atakupa uwezo wa kumiliki malango ya adui zako, wewe na uzao wako. Unayamiliki yale malango ya kuzimu, Unayamiliki yale malango ya wahalifu, unayamiliki, yanakuwa katika uwezo wako. Haleluya! Ukijifunza kuwasamehe watu makosa yao, unayamiliki yale malango ya adui. Kumbuka, kumbuka kila ninapokufundisha, kutakusamehe ni moyo wa shetani. Haleluya! Kutokusamehe ni moyo wa shetani. Unapomwona mtu hawezi kuachilia makosa ya watu, maana yake ana moyo wa shetani. Unaweza ukaniambia kwamba mchungaji, mbona umesema neno gumu namna hiyo? Jifunze kwa Nebukadneza. Anamwambia Shadraka, Meshaka na Abednego, mtaona. Neno hilo ni gumu sana, mtaona na mtajua kuwa mimi ni nani, na mtajua kama nitawaweka mikononi mwangu, na mtaona. Neno hili ukilisikia linatamkwa, ujue ndani ya moyo wa mtu huyo hana msamaha, kwa sababu anaongozwa na roho nyingine. Kumbuka Biblia inasema shetani alipofukuzwa kutoka kwenye kiti cha enzi, alipokuwa malaika wa nuru, Biblia inasema aliposhindwa ile vita, alishuka na malaika zake. Hayo ndio tunayaita mapepo. Biblia inasema akiwa na ghadhabu kubwa. Maana yake ni kwamba akiwa na uchungu, akaenda Edeni, hakumwacha salama. Adam na Eva hakuwaacha salama. Paka leo kifo kinatisha duniani. Ndio sababu unaona magonjwa ya corona, unaona mara magonjwa ya Ebola. Kwa sababu gani? Shetani ana uchungu na mwanadamu, hana roho ya kusamehe. Biblia inasemaje? Yeye ni muuaji, na roho ya kutokusamehe ni ya mauaji. Na ili uimiliki ile roho iwe chini, uitishe, isiwe na nguvu, jifunze kusamehe watu makosa yao. Biblia inasema Mungu atakupa mamlaka ya kumiliki. Utamiliki malango ya kuzimu, malango ya adui zako. Ngoja nikupe kwanza kifungu cha Yakobo, alafu baadaye tutaingia katika kifungu cha Yakobo, waraka wa Yakobo. Ukisoma waraka huu sura ya 3 mstari ule wa 14 unasema hivi: ni nani aliye na hekima na ufahamu kwenu? Na aonyeshe kazi yake kwa mwenendo wake mzuri katika upole wa hekima. Lakini mkiwa na wivu wenye uchungu na ugomvi mioyoni mwenu, msijisifu wala msiseme uongo juu ya kweli. Hekima hiyo siyo ile ishukayo kutoka juu, bali ni ya dunia na tabia ya dunia ya kibinadamu na shetani. Sijui kama umenielewa vizuri. Moyo wa kutokusamehe ni moyo wa shetani. Kama ni moyo wa shetani, ili umiliki Umiliki zile nguvu ziwe chini yako, ni lazima ujifunze kusamehe kabisa. Ukiachilia makosa yao, faida kubwa ambayo Mungu anakupa ni kumiliki malango ya adui. Wacha tusome Agano la Kale, kitabu cha Mwanzo sura ile ya 22. Mwanzo sura ya 22. Kisoma mstari wa 17. Biblia inazungumza habari za Ibrahimu. Malaika wa Bwana amemtembelea Ibrahimu akamwita mara ya pili kutoka mbinguni. Biblia inasema katika mstari ule tuanze wa 16. Malaika anasema, nimeapa kwa nafsi yangu, asema Bwana, kwa kuwa umetenda neno hili, wala hukunizuilia mwanao wa pekee. Anasema, katika kukubariki nitakubariki, na katika kukuzidisha nitakuzidisha, na uzao wako kama nyota za mbinguni na kama mchanga ulioko pwani, na uzao wako utamiliki. Neno hilo utamiliki malango ya adui zako. Malango ya adui mojawapo ni kutokusamehe. Ni adui mkubwa sana wa maisha ya familia, maisha kazini, maisha ya maendeleo. Kutokusamehe ni kitu ambacho kinaleta mauaji. Kwa hiyo ni roho ya Ibilisi. Anamwambia Ibrahimu, nimeona moyo wako uko wazi, nimeona moyo wako hauna kinyongo. Kwa hiyo hicho nitakachokifanya ni hiki tu kimoja tu, nitakachokifanya ni wewe na uzao wako kukubariki na kumiliki malango ya adui zako. Kwa hiyo mtu aliye ndani ya Yesu Kristo akijifunza kuachilia makosa ya watu, faida kubwa anayoipata, anamiliki malango ya adui. Adui hata penya. Wakati mwingine Paulo anaandika anasema, msimpe nafasi Ibilisi. Kumpa nafasi shetani ni kutokumiliki, ni kutokusamehe. Huwezi kumiliki shetani kwa njia yoyote ile kama hujajifunza kuachilia makosa ya watu. Ili ummiliki vizuri shetani, akujue vizuri kwamba we ni nani, jifunze kusamehe makosa ya watu. Shetani hatakuweza, shetani hatashindwa. Na hili Yesu alilijua vizuri, na hii ndio sababu Yesu anafika mahali anamwambia, ondoka hapa shetani we. Na yeye akatii na akaondoka. Lakini kama we si mtu wa msamaha, utaomba na kuomba na kuomba hamna, kwa sababu utakuwa umeweka akiba ya mafundo ya uchungu. Hiki ndicho ambacho Mungu anakiongea. Wakati unapoangalia Biblia katika mazingira yote, unamuona hata Yakobo Anapewa mke katika Mwanzo 24. Rebeka katika baraka zote alizobarikiwa, ukisoma ule mstari wa 60 katika Mwanzo 24, wakambarikia Rebeka, wakamwambia, ndugu yetu uwe wewe mama wa 10,000 mara elfu nyingi, na wazao wako warithi mlango wa hao wanaokuchukia. Rebeka sasa akaondoka na vijakazi wake, amemaliza kuambiwa kwamba wewe Rebeka, wewe Rebeka utamiliki, utamiliki Rebeka. Nenda kaolewe, nenda kakae vizuri, lakini wewe uzao wako utamiliki mlango wa adui zako. Haya maneno ya kumiliki kila ukiyasoma, wakati Isaka anaoa, wakati Yakobo anaoa, utaona mara nyingi neno hili utamiliki milango ya adui zako limetajwa mara nyingi sana. Limetajwa mara nyingi mno. Kwa nini? Kwa sababu hii ndiyo baraka. Lakini huwezi kumiliki malango ya kuzimu, huwezi kumiliki malango ya ibilisi kama hujajifunza kuachilia makosa ya watu. Si kila siku utakaa kwenye chuki, utakaa kwenye chuki kila siku, utakaa kwenye shida kila siku, utakaa kwenye mateso kila siku, wewe ni kuhangaika. Nakwambia jifunze kuachilia makosa ya watu ili umiliki malango ya adui zako. Hii ni sehemu ya 8. Ukiwasemea watu makosa yao, Mungu atakupa uwezo wa kumiliki malango ya adui zako. Utasema na Mungu atatenda. Jambo la 9, yapo mengi lakini nimeweka haya 9 ya kusaidie. Utasoma neno la Mungu na litakaa ndani yako na maisha yako yatabarikiwa sana. Wala halitakuwepo neno ambalo halitawezekana kwako. Utasoma neno na litakaa ndani yako. Utasoma neno na litakaa ndani yako. Mara nyingi nimeulizwa maswali, mchungaji, mimi nikisoma neno halikai kabisa. Yaani nikisoma ninasahau. Wengine wanasema mchungaji, yani unapofundisha naelewa kabisa, lakini ukimaliza tu kipindi nasahau yote uliyoyafundisha. Jumbe hizi ni nyingi kwenye simu yangu. Leo nimekuja na jibu. Umeweka maneno ya akiba ndani ya moyo wako. Biblia inasemaje?
Shetani huwa anaiba, analiiba lile neno. Na ili ufanikishe ufikie malengo, kitu kitakachokufanya ufikie malengo ni neno la Mungu likikaa ndani yako. Mungu wakati anaongea na Yoshua alimwambia maneno mazuri. Ukisoma Yoshua sura ile ya kwanza, Biblia inasema mstari wa kwanza, ikawa baada ya kufa kwake Musa mtumishi wa Bwana, Bwana akamwambia Yoshua mwana wa Nuni, mtumishi wangu Musa amekufa. Haya basi, ondoka sasa, vuka mto huu wa Yordani, wewe na watu hawa wote, ukaende hata nchi niwapayo wana wa Israeli. Hapa Musa amekufa. Biblia inasema kila mahali zitakapokanyaga nyayo za miguu yenu nimewapa nyinyi, kama nilivyomwapia Musa. Anampa ramani tangu jangwa hili la mlima huu Lebanoni mpaka mto mkubwa ule wa Frati, nchi yote ya Wahiti, tena na bahari yote ile kubwa upande wa machweo ya jua, ndipo patakuwepo na mpaka wenu. Nchi nzuri. Mungu anamwambia hapatakuwa na mtu yeyote atakayeweza kusimama mbele yako siku zote za maisha yako. Maana yake atamiliki marango ya adui zake. Nasema kama nilivyokuwa pamoja na Musa, ndivyo nitakavyokuwa pamoja na wewe. Sitakupungukia wala sitakuacha. Haya maelezo anaelezwa Yoshua na Mungu bila kuambiwa kitakachomfanya afanikiwe namna hiyo. Anamwambia tu uwe hodari na moyo wa ushujaa, maana ni wewe utakayewarithisha watu hawa nchi hii niliyowapia baba zako ya kwamba nitawapa. Anarudia, uwe hodari tu na ushujaa mwingi. Lakini anasema uangalie kutenda sawasawa na sheria yote aliyokuamuru Musa mtumishi wangu, usiache kwenda mkono wa kuume au wa kushoto, upate kufanikiwa sana kila uendako. Anamwambia sasa kitu kitakachomfanya afikie malengo hayo, amiliki nchi, akae kwa amani, mfalme yeyote asiwe juu yake, vita itakapoinuka ashinde. Anamwambia hivi, kitabu hiki cha Torati, yani neno la Mungu, lisiondoke, lisiondoke, lisiondoke kinywani mwako, bali yatafakari maneno yake mchana na usiku, na ujifunze kutenda sawasawa na maneno yote yaliyoandikwa katika Torati humo. Maana anamwambia ndipo utakapofanikisha njia yako na ndipo utakapostawi sana. Msikilizaji wangu, mpendwa wangu, baba, mama, kijana, baba yangu, mama yangu, unayenisikiliza kipindi cha Sauti ya Tumaini, ili ufanikiwe, jifunze kuachilia makosa ya watu. Kwa nini? Kwa sababu Mungu atalifanya neno lake likae ndani ya moyo wako maisha yako yote. Utalitafakari neno la Mungu mchana na usiku, na hayo ndiyo yatakuwa mafanikio yako.
Haleluya! Na hayo ndiyo yatakuwa mafanikio yako. Maneno ya Yesu katika kitabu cha Mathayo sura ya 17. Yesu anaongea maneno pale mazito ya kutisha. Kisoma hii Mathayo 17 ukaanza na mstari ule wa 14, Biblia inasema, nao walipoufikia mkutano, mtu mmoja akamwijia, akapiga magoti, akasema, Bwana, umrehemu mwanangu. Biblia inasema kwa kuwa ana kifafa na kuteswa vibaya, maana mara nyingi huanguka motoni na mara nyingi anaanguka motoni. Baba amemwendea Yesu akaanguka kwa sababu yuko kwenye shida. Lakini baba anaeleza maneno magumu, anasema huyu mtoto nimeshamleta kwa wanafunzi wako wakashindwa kumponya. Ule mstari wa 16. Wa 17 unasema, Yesu akajibu akasema, ewe kizazi kisichoamini kilichopotoka, nitakaa pamoja nanyi hata lini? Nitachukuliana nanyi hata lini? Mleteni hapa kwangu. Mstari wa 18, Yesu akamkemea yule pepo, naye akamtoka yule kijana, akapona tangu saa ile. Mstari wa 19, wanafunzi wake wakamwendea Yesu kwa faraga, wakasema, mbona sisi tulishindwa? Mbona sisi hatukuweza kumtoa? Ndio Yesu anashuka na neno gumu. Anasema hivi, sio kwamba mlishindwa, ni kwa sababu tu ya upungufu wa imani mlionayo. Kwa maana amini nawaambia, kama mkiwa na imani kiasi cha punje ya haradali, si mngewaambia mlima huu ng'oka, ondoka hapa uende kule, nao si ungeondoka? Wala halitakuweko neno lisilowezekana kwenu. Mtu aliye na neno la Mungu ndani, maana yake ana Yesu ndani, halitakuwepo neno ambalo halitawezekana kwake. Sasa kama unasoma neno linaondoka, maana yake unabaki huna Yesu. Utafanya muujiza gani? Tatizo la wanafunzi lilikuwa kubwa sana hili. Mbona sisi tulishindwa? Anasema mna mafundo, mna mauchungu. Kwanza walikuwa wanagombania ukubwa, kwa sababu ukisoma katika Injili ya Yohana walikuwa tayari wameanza kusema hivi, ameanza kufundisha kuondoka, nani atawachua kuwa mkubwa? Sasa haya manunguniko haya, mara wanamuuliza wakati mwingine, sasa Yesu unaondoka, unatuachaje? Si tumeacha mashamba na wake zetu, tutakula wapi? Haya maneno haya waliokuwa wanazungumza haya, hata Yesu alipokuwa anafundisha wao neno la Mungu halikukaa ndani. Kwa hiyo hawakuwa na imani. Kwa maana kitu kinachokufanya uwe na imani ni neno la Mungu likiwemo ndani. Lakini kama neno la Mungu halimo ndani, kuna uchungu, kuna ghadhabu, kuna hasira. Sasa hujamsamehe mtu mwingine, swali sasa, utafanyaje muujiza? Maana yake wewe ni mwanadamu wa kawaida, huna Yesu. Hata kama uko kanisani, yawezekana ukakaa kanisani lakini huna Yesu. Wala sio jambo ambalo mimi wanaliona ni la ajabu sana. Kwa nini? Kwa sababu neno la Mungu likiwemo ndani, maana yake Yesu ni neno la Mungu.
Tunaposoma Biblia hatusomi kimazoea, sio kitabu ambacho unaweza kukizoea zoea. Hilo ni neno la Mungu likiwemo ndani yako, una silaha, una imani kubwa. Yoshua anawaambia utende sawasawa na maneno yaliyoandikwa katika kitabu cha Torati, ndipo utakapofanikiwa. Sasa watu hawatendi sawasawa na maneno yaliyoko katika Torati, hawatendi sawasawa na maneno yaliyoko katika Biblia, hawatendi sawasawa na maneno yaliyoandikwa. Sasa unategemea nini? Biblia inasema msipowasamehe watu makosa yao, wala Baba yenu wa mbinguni hata wasamehe nyinyi. Sasa wewe unakwenda kuomba Mungu akutendee muujiza huku una ugomvi na mwingine. Wapi na wapi? Haiwezekani hiyo. Unaomba ubarikiwe huku una ugomvi na mume wako, una ugomvi na mke wako, una ugomvi na jirani yako, hujamwachilia, hujamsamehe. Yesu hata siku moja akafundisha, hata unapokwenda kutoa sadaka, ukikumbuka kwamba nina ugomvi na ndugu, nenda kapatane kwanza na ndugu yako, halafu ndipo utoe sadaka, itakuwa na maana. Leo watu wanatoa sadaka huku wana magomvi, hawasalimiani na watu. Ni mchezo wa ng'ombe wangu ng'ombe wangu, wakati ng'ombe ni wa udongo. Utayamiliki malango ya kuzimu, halitakuwepo neno lisilowezekana kwako utakapojifunza kuachilia makosa ya watu. Utamiliki malango ya kuzimu, halitakuwepo neno lisilowezekana kwako utakapojifunza kuwasamehe watu makosa yao. Kinyume cha pale haiwezekani. Tumalize na kitabu kimoja cha Luka ili uwe na notice iliyo kamili. Injili ya Luka sura ile ya kwanza, ukisoma mstari wa 26 unasema hivi: mwezi wa sita malaika Gabrieli alitumwa na Mungu kwenda mpaka mji wa Galilaya jina lake Nazareti, kwa mwanamwali bikira aliyekuwa ameposwa na mtu jina lake Yusufu wa ukoo wa Daudi, na jina lake bikira huyo aliitwa Mariamu. Akaingia nyumbani mwake akasema, salamu, umepewa neema na Bwana yu pamoja nawe. Naye akafadhaika sana kwa ajili ya maneno yake, akawaza moyoni mwake, salamu hii ni ya namna gani? Malaika akamwambia, usiogope Mariamu, kwa maana umepata neema kwa Mungu. Tazama, utachukua mimba na kuzaa mtoto mwanaume, na jina lake utamwita Yesu. Huyo atakuwa ni mkuu, ataitwa mwana wa aliye juu, na Bwana Mungu atampa kiti cha enzi cha Daudi baba yake. Atamiliki nyumba ya Yakobo hata milele, na ufalme wake hautakuwa na mwisho. Mariamu akamwambia malaika, litakuwaje neno hili? Maana mimi sijui mume. Unaona anachowaza? Litawezekanaje neno hili? Mimi sijui mume. 35. Malaika wa Bwana akamwambia, Roho Mtakatifu atakuijilia juu yako, na nguvu zake aliye juu zitakufunika kama kivuli. Kwa sababu hiyo, hicho kitakachozaliwa kitaitwa kitakatifu, mwana wa Mungu. Tena tazama, na jamaa yako Elizabeth, yani shangazi yako, naye amechukua mimba ya mtoto mwanaume katika uzee wake, na mwezi huu ni wa sita kwake yeye aliyekuwa tasa. Kwa kuwa hakuna neno lisiyowezekana kwa Mungu. Ukijifunza kuachilia makosa ya watu, hakuna neno ambalo halitawezekana kwako. Kila kitu utakachokitamka kitatendeka. Hakuna neno ambalo halitawezekana kwako. Mungu ataachilia baraka zake. Mungu ataondoa uchungu moyoni mwako. Mungu atakupa kumiliki malango ya adui zako, na wala halitakuwepo neno ambalo halitawezekana kwako. Hizi ni faida za mtu ambaye amejifunza kusamehe makosa ya watu. Ngoja nizitaje haraka haraka kwa sababu ya muda wangu ili uzijue zote. Ya kwanza, utakuwa huru. Mbili, utakuwa mtu mwenye amani. Tatu, Mungu Atakupa heshima na watu wanaokuzunguka watakuheshimu pia. 4, Mungu atasikia maombi yako. 5, Mungu atakupa hekima na watu watakuja kuomba ushauri kwako. 6, Mungu atakutia nguvu na kukupa maisha marefu. 7, Mungu ataondoa uchungu moyoni mwako. 8, Mungu atakupa uwezo wa kumiliki malango ya adui zako, wewe na uzao wako. Na 9, wala halitakuwepo neno lisilowezekana kwako. Mungu akubariki, Mungu akuinue. Katika masomo yanayofuata tutaangalia hasara chache za mtu asiyesamehe. Kuna hasara. Usiposamehe kuna hasara. Kuna hasara utakazozipata. Katika hatua tunayoifuata tutakwenda kujifunza hasara anazopata mtu ambaye hawezi kuachilia makosa ya watu.